Vipaumbele vyetu lazima viwe vipaumbele sahihi. Tuna huduma za kiuchumi, tuna huduma za kijamii. Kama una sehemu unataka kupeleka barabara kwenye huduma ya kijamii peke yake, na kama kuna sehemu unataka kupeleka barabara kwenye huduma ya kiuchumi peke yake, lakini kama kuna sehemu kuna huduma za kijamii na kiuchumi kwa wakati mmoja, unapeleka wapi? Kama tunataka kwenda mbele, lazima tukubaliane yale tuliyokubaliana yatekelezwe. Tukubaliane haya ndio ya msingi, tuwekeane commitment, tuwafanyie follow up, na ambaye hatofanya aulizwe kwa nini hajafanya, twende mbele. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ya kimkakati. Kwanza kutokana na geographical position yake, eneo lake la kijiografia, lakini pili historia ya mkoa huu na hasa katika uchumi. Mkoa wa Tanga ni kati ya mikoa iliyokuwa ikiwa ni powerhouse, ni engine ya uchumi katika nchi yetu. Kwa maana hiyo, lazima tuhakikishe tunarudisha hali hiyo.
Bilioni 12.409 zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara mkoa wa Tanga. Aidha, tunayo miradi mikubwa ya kitaifa ya maendeleo mkoa wa Tanga. Nafikiri hii. Aidha, changamoto ya kwanza ni kuchelewa kuondolewa kwa miundombinu ya maji, umeme, mawasiliano, migogoro na eneo la kupata jiwe zuri, yaani kware, ukosefu wa maji ya kufanya kazi, kuchelewa kuwasilishwa kwa taarifa za tathmini na mavamizi ya kuchelewa kubomoa nyumba zao ili kupisha eneo la ujenzi katika miradi mikubwa ya maendeleo. Tunachelewesha utekelezaji wake.
Kila mwaka tunakuja hapa tunaongea, hii iko kwenye upembuzi yakinifu, hii iko kwenye upembuzi yakinifu. Nyingine zimeshaingizwa na zikaingia kwenye budget kabisa zikaanza kujengwa, lakini na zenyewe zinachukua makumi ya mamiaka kukamilika. Tuna hii ya Muheza Pangani, nayo tunaanzia wapi?
Lushoto barabara kubwa ya kuingia Lushoto ni moja tu ambayo ni hii ya Doti Mombo, nani ni hii ya Mombo Lushoto ambayo kilomita 32. Lakini tuna barabara mbadala, barabara hiyo ni kilomita 30 nani kilomita 16 tu kutoka Dochi hadi Mombo, na sasa hivi imetengewa fedha inakarabatiwa. Lakini niombe sasa serikali na uombe wenzangu wa TANROADS, hebu barabara hii ipandishwe hadhi nayo, kwa sababu barabara hii ikiwa TANROADS tayari ina maana itakuwa barabara mbadala.
TANROADS angalieni vizuri kuwasimamia wakandarasi, watu wale maeneo husika nao wapewe kipaumbele katika zile ajira. Haileti afya sana Mtanzania wa Tanga ambaye barabara ilianzia kwake hapa anakosa ajira, kila akienda na vigezo anavyo, sifa anazo, lakini barabara nyingi hapati ajira.